Kati ya swali ambalo unaweza ukajiuliza kwenye maisha yako ni kwamba, je, unaona nini mbele yako? Je, unaona nini mbele yako? Mbele ya maisha yako unaona nini? Watu wengi sana huwa wanaishi tu, wanaishi tu, bora kuishi. Yeye hata kama ukimuuliza kesho yako utakula nini, hajui. Kesho yako utavaa nini, hajui. Je, mbele yako unatamani kuwa mtu gani? Hajui. Sasa leo hii ninakuuliza swali, je, unaona nini mbele yako? Je, unaona mafanikio? Unaona kushindwa? Unaona kufanikiwa? Unaona kufeli? Ni wewe. Je, unaona nini mbele yako? Kumbuka kwamba maono kama njozi zinazojirudia rudia ndani ya mtu. Jinsi ambavyo wewe unajitamkia leo, kadiri ambavyo wewe unavyojitamkia leo ndivyo itakavyokuwa. Kama unajitamkia kwamba utakuwa mtu mkubwa mbele maisha yako, utakuwa mtumishi mkubwa, ndivyo itakavyokuwa. Ila kama unajitamkia kufeli, kama unajitamkia kushindwa, sasa ndivyo itakavyokuwa, kwa sababu kinywa chako kimeweza kukiri kadiri ambavyo wewe unatamani, kadiri ambavyo wewe unatamka. Kati ya mambo ambayo ni lazima sana kuwa nayo makini ni kuwa na makini na kinywa, jinsi ambavyo unajitamkia wewe mwenyewe. Jinsi ambavyo unajitamkia ndivyo ambavyo itakuwa. Jitamkie mema, jitamkie baraka mbele yako. Hata kama unaona kuna simba yule, hata kama unaona kuna changamoto, hata kama unaona kuna jangwa, hata kama unaona kuna msitu, hata kama unaona kuna changamoto nyingi, lakini sasa wewe jitamkie ushindi, jitamkie kushinda, jitamkie mafanikio, kwa sababu ukijitamkia mafanikio, hapo hapo kwenye simba Mungu atatengeneza njia ya kuweza kushindana na huyo simba. Hapo hapo kwenye jangwa Mungu atatengeneza namna ambayo wewe atakusaidia kuweza kupita salama. Hapo hapo kwenye msitu ambao unaona hapa huwezi kupita popote, huwezi kusema kwamba utaweza kupita kwenye msitu huu, lakini Mungu amekutengenezea njia. Hata kama ni mchochoro ambao upo katikati ya msitu huo, utaweza kupita na utavuka pale ambapo unatamani kufika. Lakini jambo ambalo ni lazima uweze kulijua kwenye maisha yako, unaona nini? Ona mafanikio, ona ushindi, ona baraka, ona kwamba mbele yako kuna mambo makubwa sana ambayo wewe ni lazima uweze kuyafanya. Ona mafanikio, ona kuishi miaka mingi, ona ushindi, ona mbele yako wewe kuna mambo mazuri sana. Labda pengine ninaongea na mtu ambaye anatarajia kuishi katika ndoa. Sasa unaona nini katika maisha yako? Unaona nini kwenye ndoa yako ambayo inakuja? Wewe jambo ambalo unatakiwa kuliona, ona furaha, ona ushindi, ona mafanikio, ona baraka. Usijione kwamba unasema kwamba mimi naona tu ndoa yangu hii, naona hatutafika mbali. Naona tu kwa jinsi ambavyo namuona mwenza wangu huyu, naona kwamba kuna changamoto fulani ambazo mwenza wangu huyu anazo. Ni lazima uweze kuona mbele yako, ona mema, ona baraka, ona ushindi, ona mafanikio. Jinsi ambavyo unajiona wewe leo ni tofauti na jinsi ambavyo utakavyokuwa kesho. Kwa hiyo leo hii ni lazima uweze kujiona kwamba mimi hata kama maisha yangu ni magumu, hata kama sina msaada wote, hata kama sina pesa, hata kama sina chochote, lakini sasa kesho yako wewe ione kwamba ni kubwa. Kesho yako wewe ona kwamba kuna mafanikio, ona kuna ushindi, ona kesho yako wewe kuna baraka. Kesho yako wewe ione kwamba kuna furaha mbele ya maisha yako. Kwa hiyo tambua kwamba maono yanaweza kuwa fikra za kinjozi au tukio linaloonekana katika fikra mara kwa mara linakuwa linajirudia rudia kwenye maisha yako. Sasa namna ambavyo Hayo ambayo unafikiri mara kwa mara ni lazima sasa uweze kuyachochea. Ni lazima uweze kuwa na namna ambayo utaendelea kuyachochea, kuyafanyia practice, kuyafanyia uzoefu ili baadaye uweze kuwa mtu ambaye utakuwa na maarifa mengi, kwa sababu utakuwa umeshajua changamoto ni ipi, namna ya kutatua, utajua faida ni ipi, na utajua namna ambayo utaweza kuendeleza faida na mafanikio katika maisha yako. Kumbuka kwamba maono yanakuonesha namna ya kupambana, lakini pia sio kupambana tu, namna ambayo utakuwa unaweza kupambana katika ugumu na katika shida na changamoto ili kuweza kufika pale ambapo unatamani kufika. Labda pengine kwenye maisha yako unaona mbele yako utakuja kuwa mtu mkubwa au utakuja kuwa mtumishi mkubwa. Lakini sasa kwenye magumu ambayo unakutana nayo wakati huu, labda pengine bado kiroho haujakuwa vizuri, au labda pengine bado injili haijakukaa vizuri. Ni lazima sasa uweze kupambana na magumu haya. Utafute kila namna ambayo itakusaidia wewe kuweza kujua hiyo injili au kuweza kutafuta changamoto ambayo unaona kabisa hii ni changamoto ambayo itakuwa ni shida kwenye maisha yako. Changamoto hii ukishaweza kuitatua leo hii itakusaidia baadaye kuweza kuishi vizuri kadiri ambavyo wewe unatamani. Kama unaona kabisa kuna mapungufu fulani ambayo unayo, ni lazima sasa uweze kuyashughulikia saizi. Shughulika nayo saizi ili baadaye yasikupe shida, ili kuweza kukukutanisha na watu fulani au kuweza kukuunganisha na watu fulani ambao ni wakuu. Ni lazima uweze kuwa mtu ambaye unatafuta maarifa mbalimbali baada ya kujua kwamba kile ambacho unaona kabisa kwenye maisha yako kipo na unaona kabisa mara kwa mara kinajirudia. Sasa ni lazima sasa uendelee kukichochea. Tambua kwamba maono huachilia hamu, huachilia kiu. Yaani wewe moyoni mwako unakuwa unatamani jambo fulani, unakuwa na kiu. Labda pengine kuna muda kiu yako wewe unajikuta mpaka sasa unatamani kama kulia, yaani unakuwa huna amani moyoni mwako. Hiyo kiu ndio sasa ni maono ambayo Mungu anakuwa ameyaweka katika moyo wako. Ni wewe tu unakuwa unaisikia hiyo kiu, unakuwa unapata hiyo hamu ya kufanya jambo fulani, ya kufanya kitu fulani. Unakuwa na shauku, unakuwa na mzigo, yaani unaona kabisa hapa nina mzigo wa kufanya jambo fulani. Sasa hayo sasa ndiyo ni namna ambavyo Mungu anakuita. Mambo haya yatakufanya wewe usitulie, yaani yatakuondolea hali ya utulivu, lakini pia yatakuondolea hali ya uzembe, kwa sababu utakuwa umeshajua mimi ni mtu fulani. Ukishajijua kabisa wewe ni mtu fulani, ni lazima uweze sasa kushughulika na hiyo huduma au na hiyo kazi na hiyo hatima ambayo unaiona kwenye moyo wako, kwenye maisha yako. Unaona kabisa kuna shauku, kuna namna ambayo unaona kabisa moyoni mwako unahangaika nayo, unaona ni mzigo, unaona kabisa kuna kiu ndani yako. Sasa hiyo sasa itakuwa ni hatima. Habakuki sura ya 2 mstari wa 2 mpaka wa 3 anasema, iandike njozi ukaifanye iwe wazi sana katika vibao, ili aisomaye apate kuisoma kama maji. Lakini pia Waebrania sura ya 11 mstari wa 1 anasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maono ni lazima uweze kuyapa muda, ni lazima yaweze kueleweka, uyaelewe, lakini pia yaeleweke. Ni lazima uweze kuwa na plani, lazima uweze kuwa na mipango, uweze kuwa na uvumilivu, uweze kuwa na kujiamini na imani na bidii. Haya yatakusaidia wewe kuweza kudumu. Isaya sura 46 mstari wa 10 anasema, nitangazaje mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikaseme shauri litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Mithali sura 19 anasema, mna hila nyingi sana moyoni mwa mtu, lakini shauri la Bwana ndilo litakalosimama.
Kwa hiyo unaona nini mbele ya maisha yako? Kumbuka kwamba katika ulimwengu wa sasa kuna hila nyingi katika mioyo ya binadamu. Sio kila mtu ambaye atapenda wewe uweze kufanya hicho ambacho unatamani kukifanya, lakini wewe ukijua kabisa ndani yako kuna shauku gani, kuna nini ndani yako, kuna kiu gani, kuna usumbufu gani, kuna kiu gani, kuna shauku gani ambayo unaona kabisa kwenye maisha yako, kwenye moyo wako unaipata. Sasa hiyo sasa ndiyo utajua kwamba Mungu anataka uweze kumtumikia kupitia hiyo shauku, kupitia hiyo kiu ambayo unaipata. Kiu labda pengine ya kufanya biashara, kiu ya kumtumikia Mungu, kiu ya kuwa mwimbaji wa nyimbo za Injili, kiu ya kufanya jambo fulani ili kuwasaidia watu wengine. Hiyo sasa ndiyo namna ambayo Mungu anataka uweze kumtumikia.